Zinduka yuko hospitalini, kazungukwa na marafiki zake pamoja na mchumba wake. Walimuuliza sababu ni nini hasa, ndipo alipoamua kueleza kila kitu. Kila mtu alimshangaa kwa kumficha mama yake. Walihangaika kumtafuta, wakakuta maiti yake, wakamsaidia kusafirisha maiti mpaka kijijini. Walizika salama, lakini baada ya kurudi mchumba wake alimuacha. Marafiki zake wote aliokuwa akiwaona wa maana walimtenga kutokana na tabia zake. Binti alishikwa na msongo wa mawazo. Kila siku alikuwa ni mtu wa kulia tu na kujifungia ndani. Alishindwa kufanya kazi vizuri, jambo lilopelekea afukuzwe kazi. Baada ya kufukuzwa kazi, alifukuzwa pia katika nyumba ya kifahari aliyokuwa akiishi, na sasa yuko mtaani akitafuta ajira, huku akiona hata aibu kurudi nyumbani kuwaona ndugu zake. Kama kisa hiki kimekugusa na unampenda sana mama yako, unakumbuka asili yako, usisahau kushare na marafiki zako, kwani kuna mtu atajifunza kitu kupitia kisa hiki. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Nemec Aveiro, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kama bado hujasubscribe fanya hivyo. Mimi naitwa Rebecca Clyton, tukutane wakati mwingine kwa simulizi nyingine nzuri za kujifunza ndani yake. Shukrani.
Nashukuru kwa wewe uliye subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kulike, kucomment na kushare. Bonyeza kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.